Rabashakardoko mrehezendrodarakaraboshekerikarabasetiya yandrakandrobosendrakaraboshekerakalabosetiya. Kama Mungu wangu aishivyo, ninaamuru pokea kuzidi, naamuru pokea kuzidi, pokea kuzidi na kuto kujisalimisha. Kama Bwana alivyosema, basi hautapungukiwa, utazidi kwa damu ya Yesu. Kama Bwana alivyosema, hautajisalimisha, bali vitu vitajisalimisha kwako, vitajileta kwako kusalenda mwenyewe. Yale mambo uliokuwa unayatabikia kuyafanya, mwezi huu wa 8 atajitaabisha yenyewe kwako. Yale uliokuwa unayashindwa, uliokuwa unashindwa kumaintain kwa nayo, mwezi huu wa 8 utamaintain mwanzo mwisho. Ya pashakata. Hautajisalimisha kwenye mabaya, hautajisalimisha kwenye kalenda za kichawi, hautajisalimisha kwenye kalenda za kiganga. Hata kama akitumia kioo cha giza kukutafuta ulipo, hautajisalimisha kuonekana kwao. Wakiangalia watakuona. Ikarabababababa, maana umezidi kwenye utukufu wa Mungu. Ya randro kondar kandara ke poshetreheze ke brahaza endreke darando ko pashetrehez ikarando sekendreke pagarandro ko posetia ya pashandro ko daraka poko darizo ko randizo doze ndezo ndrke pogoria endrko rakadisetere endrahadro boshe draz ko prahata ya pashandre karka bosheke prehez. Basi neno la pili ambalo Mungu alinipatia la kuthibitisha neno hili la kinabii la mwezi wa 8 ni Kutoka 14:26-31. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka, bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakutia mbali Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa kuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyookoa Israeli siku ile mikononi mwa Misri. Waisraeli wakaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Yarakatabayata yeopokotakatabaya. Bwana akasema kwamba anajua na anafahamu yapo mambo yaliyokusonga ni ya muda na muda, ni ya miaka na miaka, ni ya miezi na miezi, Umeingia kwenye mwezi huu mpya, lakini yale ya kale bado yapo kwako. Yapashakata. Kwa macho yako utaona mambo hayo yakifunikwa na wingu la Bwana. Utaona yakifunikwa na bahari, utaona yakifunikwa na bahari. Maana ni sharti farasi na mpanda farasi wamezwe na bahari. Hayo mambo yatamezwa, hizo shida zitamezwa, hayo matatizo yatamezwa, hizo changamoto zitamezwa. Farasi na mpanda farasi wa miaka na miaka iliyokusumbua ni lazima amezwe, nao ushuhudie akiwa amekufa. Yapashakata. Ushuhudie jaribu lako likifa wewe ukiwa hai, ushuhudie tatizo lako likifa wewe ukiwa hai, ushuhudie mambo mabaya yakifa wewe ukiwa hai, ushuhudie ukiishi katikati ya mauti kubwa iliyokuzunguka. Ya pa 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 pa. Maana imeandikwa, imeandikwa. Oh, uchapopita kati bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya, maana kuna wakati ni lazima upite kwenye bonde lenye uvuli wa mauti, lakini hakuna kuogopa mabaya. Hata kama kuna mauti ya afya, hata kama kuna mauti ya uchumi, hata kama kuna mauti ya huduma, hata kama kuna mauti ya karama, hata kama kuna mauti ya vipawa, never give up. Ikaraba shakaraba yedroko brahadrimonde rekende hezo ezmorandra handroko payando ikargadzo korkaraba shekera kamandro hota. Kwa macho yako utaona nguvu za Mungu zikikubeba. Kwa macho yako utaona njia pasipokuwa na njia. Kwa macho yako utaona upenyo pasipokuwa na upenyo. Kwa macho yako utaona hilo jambo lililokuwa linakusumbua kwa muda miaka mingi likisalenda kwako, maana ni lazima liishie, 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 nawe uanze, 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 uanze. Kwa macho yako utaona kila kilichokuwa kina kudrive utaona kikikuachia huru, kilichokuwa kikikufunga utaona kikikuachia huru, kilichokuweka kwenye nira utaona kikikuachia huru, kilichokuweka kifungoni utaona kikikuachia huru, kilichokuweka kwenye mahali magumu utaona kikikuachia huru, kilichokuweka kwenye miamba ya giza utaona miamba ya giza ikipasuka. Kilichokuweka magerezani utaona magereza kipasuka. Kilichokuweka mabondeni utaona mabonde yakijazwa. Ya pashakaraba yekerakadrukopa yarabaya. Usio mwezi wa kukata tamaa, usio mwezi wa kuvunjika moyo, usio mwezi wa kurudi nyuma, usio mwezi wa imani kuisha, usio mwezi, sio mwezi wa hofu, usio mwezi wa aibu, usio mwezi wa kulia, usio mwezi wa maombolezo, usio mwezi wa namna hii. Ikarabashakaragaramandro kiprahata yapashakaraba yendrokopa yamandrokepa. Ninamsikia Bwana anasema mambo yote yatapita, lakini neno langu litasimama. Na safari hii ameamua kusimamisha neno hili juu ya maisha yako. Utaona mwezi huu ukizidi kwenye fursa, utaona mwezi huu ukizidi kiupako, utaona mwezi huu ukizidi viwango vya kuomba, utaona mwezi huu ukizidi viwango vya kumjua Mungu, utaona mwezi huu ukizidi vitu vya rohoni na vitu vya mwilini. Utaona mwezi huu ukianzisha mambo makubwa. Utaona mwezi huu waliokuahidi wakifanya vitu ndani ya maisha yako. Utaona mwezi huu Mungu akiwaleta divine helpers ndani ya maisha yako. Utaona mwezi huu mambo ambayo hukuwahi kuyaona hapo kabla.
Yale mambo makubwa na magumu ambayo hukuwahi kuexperience hapo kabla, utayaona mwezi huu yakifanyika kirahisi sana. Mwezi huu sio mwezi wa kuduaa, huu ni mwezi wa kushuhudia yale yote ambayo Mungu alikuwekea. Reketakabaya. Maana nasema kuna mambo aliyokuandalia ambayo bado hujayajua, ambayo hayo uliwekewa tangu ukiwa tumboni mwa mama. Umewekewa na sasa Mungu anaenda kukufunulia. Utayaona, utayaona, utayaona. Utayaona juu ya maisha yako, utayaona ndani ya maisha yako, utayaona kila sehemu yako, utayaona kwa njia rahisi, utayaona kwa njia nyepesi, utayaona, utayaona ya pa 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 pa. Badala ya kutawanyika umepokea kukusanywa, badala ya kutawanyika umepokea kukusanywa. Hey, Mungu amekukusanya, Mungu amekukusanya, Mungu amekukusanya. Ikoranda karabajeketaramando koprehedaradvesendrkedrota yarabashandro kandarebose kerhandro koprahaze kerkandarahatia opasha karamandro keporiketarabayabo shekerakabaya. Huu ni mwezi wa kuzidi na kuto kujisalimisha. Umepokea kuzidi na hautajisalimisha kamwe. Hautajisalimisha kwenye mabaya ndani ya mwezi huu. Mabaya lazima yasalende na yakuachie. Hautajisalimisha kwenye maovu mwezi huu. Maovu lazima yasalende na yakuachie. Utatembea kwenye utakatifu. Vile vitu ulivyokuwa unashindwa kuvifanya mwezi huu utavifanya kirahisi sana. Yale mambo yaliyokuwa yanakuwekea ugumu kuyatenda mwezi huu utayatenda kirahisi sana. Umepokea upako, umepokea upako, umepokea kasi ya kwenda mbele. Ile kasi ya kurudi nyuma imeondolewa kwako. Ya pashakarando ikarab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 a ikarandro ke prehezo korandi boshendrahaza enbrkaza drkazo kobragazo kobrahaza kerkandrahaza ikarabababababa ikoranda mandro ke payanda isokotarandro kopo shekeranda iprahandi zori karabo shekindrahaza ikarababababababa. Mwezi wa nane hutatafuta kukusaidia, wa kukusaidia tajileta mwenyewe. Hautatafuta wa kufanya mambo makuu kwako, Mungu mwenyewe atatenda mambo makuu kwako. Ikarabababababa ikorkendrehez, utaona kazi za Mungu live. Ikarabababa rindrike praheze ndarandaraze kebraha.